Toka vile vile usinione mimi kama sina akili nzuri. Au unaona kwa sababu nakunyamazia, au unafikiri mimi sijui kuongea kitu gani? Eh? Na tena mtendo wako wa kuongea ongea umbea umbea sijui nini sijui nini. Nikikwambia leta mtu aliyesema, unafikiri mimi sisikii maneno yako ya ajabu ajabu? Nakuvumilia mangapi mimi unanidharau dharau wapi? Wewe unaniona mimi sichizi au kitu gani? Au unafikiri kwetu nimeua? Sijaua kwa taarifa yako. Na ukinipiga leo nakwambia na meno sijapiga mswaki na kuluma mfululizo.
Hivi mwanamke wa aina gani?
Nawe mwanaume wa aina gani mwenyewe?
Yaani majirani wote kila siku mikelele kwako wewe tu. Wewe una shida gani wewe? Nikupige mimi wewe? Nishakukupiga mimi wewe?
Wewe si ndio unasababisha?
Au unajitangazia tu? Au una hofu na maneno unayoongea?
Wewe si ndio unasababisha?
Nishawahi kukupiga? Sema wewe.
Wewe si ndio unasababisha nakwambia.
Nakuuliza, nishawahi kukupiga? Kwani wewe mke wangu mimi sikuelewi. Tulikuwa naishi kwa upendo tu, kwa amani. Kwani una nini sasa hivi? Siku hizi mbili tatu hizi una nini wewe?
Na nini unachokifanya huko nafikiri mimi siambiwi? Hata haya una mwanaume mtu mzima wewe. Kwa taarifa yako nyumba zote unazoingia nimeshaambiwa kwa taarifa yako. Tena mtu mzima aliyeniambia. Usinisogelee ngulo ngukupamula ino.
Aka. Wala mimi sina shida kukupiga.
Marcus kumegupe ngukupamula.
Wewe utapigwa na ulimwengu sio mimi.
Nipigwa na walimwengu gani wewe?
Si umeelewa? Yaani sikufichi mke wangu, tabia ulioanzisha sasa hivi ulivyobadilika. Yaani mpaka mimi naona kero kushinda nyumbani. Yaani afadhali ningekuwa na mashine ya kukoboa humu ndani au ya kusaga kuliko kelele zako wewe.
Kashinda huko au kunakoshindaga au unafikiri sijui unakoshindaga mimi?
Hivi utapata mwanaume gani mvumilivu kama mimi? Mangapi mimi navumilia? Mbona wewe kunichosha mimi wewe mwanamke?
Unavumilia nini? Magonjwa yote haya uone aibu na zurura zurura.
Magonjwa mimi nayapata wapi?
Tena kwa taarifa yako nimesikia yule mtoto wa pale unapoingiaga pale mwanafunzi miaka 30 jela, bado miaka 10 ya waziri wa elimu. Miaka 40 utatoka wewe. Yeye yasa kukulava wewe. Una akili kabisa upala tu masaa 24.
Mimi.
Nipige uone nakwambia leo ila ngasikubai.
Alafu wewe ili lenyewe nimeogopa mimi nakupiga nimesha kukupiga wewe. Mbona jisingizia maumivu bila sababu mke wangu?
Tatizo lako utulii.
Haina shida. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe si unaona kero mimi na wewe mimi. Wala sikupigi. Ukiona vitu vyako viko vingi, hamisha. Taratibu. Nenda nyumbani kwenu kwa wazazi wako.
Ndio naenda.
Nimechoka mimi.
Unataka kuniua na magonjwa mimi?
Maisha kitu gani? Yaani bora nisingeoa. Mpaka nazeeka bwana.
Mkule. Mkule. Kaka, vipi? Mbona mikono hivi kama trafiki barabarani? Umefungua bendi ya kwaya? Na hata kama kufungua bendi ya kwaya. Hii Dar es Salaam eh? Kweli hii Dar es Salaam, Dar es Salaam kila mtu na uchizi wake. Ndio maana nakuona hata na wewe unatomboka tomboka tu. Vipi hata kama umefungua bendi ya kwaya, haya mambo yanafanyika mazoezini. Huku barabarani kuna matatizo, kuna bajaji, kuna maguta, kuna endesha baskeli, kuna bodaboda, kuna magari. Utapata ajali ndugu.
Malingo, afadhali ningefungua kwaya ningepata pesa. Lakini hii nilokuwa nayo nyumbani hii bendi bati kwa mke wangu. Ah, ile extra. Ile extra kabisa. Kaka, yani mimi
Unataka kuniambia kuna siku star, maana siku star watu wanaimba na kucheza.
yani ndugu yangu Malingo, mimi sikufichagi kitu. Ngoja nikwambie ukweli. Mimi leo niko off. Mimi siku zangu zote hizi zinazoenda kazini huwa naingiaga night. Lakini leo nilitaka nipumzike nyumbani, lakini mke wangu mdomo wake, maneno anayofanya sasa hivi, vitendo anavyonifanyia, yani sikufichi Malingo.
Ah, kweli.
Yani ile chumba chenyewe kile nakiona kikubwa zaidi.
Kweli na kazi yako wewe ngumu.
Sijui kabadilikaje mke wangu. Mke wangu yule kalelewa na familia yake vizuri mpaka nimemuoa.
Kazi yako wewe ngumu.
Yani sijaona tabia yake kama sasa hivi. Sijaelewa yani tatizo ni nini yani.
Wanasalimia kwa kuinama wale kwao kule.
Hii bwana yule ainami sasa hivi.
Hainami.
Yani sikufichi Malingo, ni bora ukosee njia lakini usikosee kuoa. Mimi nakwambia nikimwacha mwanamke huyu sioi tena Malingo.
Kweli kweli. Ah, sasa
Kwa sababu kila nikiongea naye maneno yake mawili matatu mtu mzima.
mtu mzima anafanya.
Anamwambia mtu mzima. Sijui kuna kitu gani anachomwambia mtu mzima. Mimi nashindwa kumuelewa. Yaani kuna fumbo fumbo yani. Yaani kama fumbo alafu sio fumbo. Yaani simuelewi yani.
Anajua kama anaambiwa majungu lakini si majungu.
Hii yani.
Ni manuva manuva tu.
Yaani sielewi Malingo.
Lakini
Yaani mimi sikufichi. Mimi nataka nimwambie achukue vitu vyake vyote aondoke nyumbani na mimi sitaki. Nataka nikae peke yangu, sitaki tena mwanamke Malingo.
Acha mambo yako bwana ndugu yangu.
Ah.
Kuna vitu vinakaa chini, watu wakakaa chini wakaongea, labda amepewa majungu, fitina, maumbea umbea, maunafiki. Kuna watu wengine unajua wapende watu kukaa pamoja. Na nyumba siku zote anapendeza na rangi, baba anapendeza na mama. Kuna manyumba mengine makubwa magorofa, lakini Chini kifukuto, juu kifukuto, kama wanaivisha ubwabwa. Ndani ya pafai kuna ma TV, maredio, hela ndani ikupo ipo ya kutumia, sio ya kula leo tu, mpaka ya kula mwakani mtu anayo, lakini chini kifukuto, juu kifukuto, pembeni kifukuto, huku kwengine kifukuto, kama unaivisha ubwabwa. Hivi vitu vya kukaa chini na kuongea na kujipanga. Wenyewe wakwambia neno yenyewe inatengenezwa na neno lingine. Lakini ukifikia jaziba tu mwanamke mimi namwacha, utaacha wangapi ndugu yangu? Utaoa wangapi ndugu yangu? Tukae chini tuongee, tulikae, tulimalize ili kama kuna matatizo mkae muombane samani, akuwa kabuya mjinga. Sio jua ndugu yangu. Twende tukaongee nyumbani.
Ah, mimi siendi bwana.
Ah, twende bwana.
Malingo bwana, niache bwana.
Bwana twende bwana ndugu yangu.
Mimi nakuheshimu bwana Malingo bwana.
Kweli ndugu yangu, mimi najua kazi yako ngumu, atakuwa sasa hivi upumzike.
Nisikize Malingo.
Twende bwana ndugu.
Sikiliza Malingo nikwambie.
Hivi vitu vya kukaa chini na kuongea, wewe mtoto wa kiume umewekwa koromeo. Twende ndugu yangu.
Ah, sikiza Malingo, kolomeo wanapewa watu wengine sio kama mimi bwana. Mimi fanya mimi kolomeo sina haya.
Acha wewe unyonge sasa, twende bwana, acha bwana, twende ndugu yangu.
Fanya mimi kolomeo sina. Ah.
Hivi vitu vya kukaa kuongea ndugu yangu.
Malingo wewe.
Wewe unampenda umpendi?
Malingo. Eh?
Mkeo unampenda umpendi?
Wewe nitakujibu kesho.
Wewe twende basi.
Malingo wewe, sikiliza bwana.
Twende tukaongee.
Wewe mimi nakuheshimu bwana. Tuje kugombana bwana.
Twende ndugu yangu. Twende bwana ndugu yangu.
Mimi bwana Malingo siendi bwana.
Twende bwana.
Haya mambo ya mke na mume bwana.
Sasa mbona umeniambia mimi? Twende tu bwana.
Malingo bwana, unajua mimi naendeshwa na mizimu bwana. Mizimu ukikataa imekataa tu bwana. Mbona unanizimisha bwana?
Huyo mzimu mwenyewe pia na wazee wake anamwagiwa mchele kila kitu anatulia. Twende bwana. Twende.
Malingo wewe.
Twende baba.
Malingo bwana, mimi bwana, wewe mimi twenda kesho bwana Malingo.
Wewe twende leo kwanza.
Mimi mtu mzima na akili zake katoka nyumbani kwake kanifuata mimi. Ananilalamikia. Alafu sasa nakuja hapo unajifanya una heshima. Mjomba shikamoo. Wewe unaharibu ukoo wetu wewe.
Lakini mjomba, mi wananisingizia tu, mi sijafanya jambo lolote baya.
Akusingizie nani? Yule mzee anaweza kukusingizia wewe?
Mi mwenyewe mbona naambiwa mambo mengi tu na navumilia tu mengi. Hapo kwenye nimeshafunga vitu vyangu, nataka kuondoka nyumbani. Nataka
Kwa sababu jeuri. Wewe utaolewa mara ngapi? Kila siku uolewe wewe uachike, uolewe wewe uachike. Inafaa kweli?
nimeolewa mimi mjomba, mimi nishaachika, mimi mtu namvumilia mengi tu mimi, nashangaa nyinyi wote mnakuwa wakali kwangu.
Hii ndio sina kushinda hii. Ndio inakushinda hii. Msalani kwenu wapi hapa? Na nina maneno mengi, ngoja niende msalani. Unanisababisha mpaka najisikia vibaya. Tukae na mumeo kwa heshima bwana. Haya, hata mnashindwa kuzingatia kama nyumba ni choo. Umekaa tu. Mambo korofi tu saa zote.
Sasa hizi. Huyo mwenzio yupo? Mjukuu wangu atakukondesha kwa mawazo. Hivi maneno yako wewe, mambo ya ndani kwenda kuyapeleka mpaka kwa mjomba wako ili iweje?
Mjomba wangu?
Mimi nimefika pale mjomba wako anaanza kunihadisia kuhusiana na masuala yako wewe kwamba huko ndoa ishavurugika.
Kwa mjomba wangu mimi?
Ndio.
He.
Kaniambia maneno mengi.
Usiniambie.
Wacha bwana wewe na kukwambia. Yaani ilibidi niwe na kapu au susu kujazia maneno.
Usiniambie.
Nisipokuambia mimi atakwambia na mimi mjukuu wangu. Na huyu mjomba wako Sumaku naye huyu. Yaani katika watu hawana maana mmoja hapo Sumaku. Yule mtu akukaa na mkweo akawa wana discuss kuhusu masuala yako kwako wewe. Sasa wana discuss nini?
Kwa hiyo mjomba wangu naye ananiteta.
Nakwambia katika watu wasiofaa huyo namba moja. Kama udugu ungelikuwa unapinguliwa, ungefanya na hivi. Pia mkapingua.
Basi mume wangu ndio anatoa maneno hapa anapeleka kwa mjomba sasa. Na ulivyoniambia anatembea na mwanafunzi ndio nimeanza kufuatilia.
Kwani uongo? Hayo ya uongo nafikiri ni ya kweli na kweli tupu. Wewe mwenyewe tu. Lakini wewe roho ngumu. Katika watu wenye roho ngumu mimi nausifia. Kama ningelikuwa ndio mie, yule mjomba sio wangu, huyo bwana naye shachana naye siku nyingi. Umesikia bwana? Kwa sababu unajua haya mara
Shikamoo mzee. Habari yako shemeji?
Salama. Nivumilie kidogo sasa hivi nimeshaita gari la kuondoka nalo.
Ah, shemeji tutaongea mambo mengi sana. Ndio huyu ndugu yangu umekuta jirani yuko kama trafiki.
Mzee, shikamoo.
mara bwana, habari za saizi?
Yaani
Ah, salama.
Kwema?
kama anaendesha.
Kuna nini kwa?
Ah, hamna lolote bwana. Nimekuja hapa nimemkuta mjukuu wangu kanuna na mawazo, najaribu kumuuliza, ananiambia hali tafalani, namwambia haya mambo ya kawaida, dunia ndivyo ilivyo.
Kweli.
Eh bwana, kwa sababu dunia ya sasa hivi bwana, kila mtu bwana mawazo yake. Unaweza ukaamka bila kuuziwa na mtu, bila kukorofishwa na mtu yoyote, ukabaki ukaona waza tu kila unalowaza. Mwingine anawaza maisha, mwingine anawaza hali mbalimbali, mambo mbalimbali.
Wewe ndo mwenye maneno hayo ya hekima.
Mimi mtu mzima bwana. Na utu uzima sawa sawa na form 6, kwa sababu mtu mzima umeona mengi, unakuwa na busara, unakuwa na hekima.
Ndio.
Bwana.
Ndio.
Mimi nisipompa huyu tafu msikivu, mwelewa. Bwana, mjukuu wangu ana mambo mbalimbali ya kuweza ukimwambia anayaweka, anayaseti kama kompyuta huyu ujue.
Na mimi nakushukuru mzee wangu, umenikomboa kwa mengi.
Haya bwana, mimi ngoja
Maana ningekufuata na magonjwa.
kweli.
Ah, shemeji tusifike huko.
Haya baadaye basi.
Ah,
Wapi?
Naam, nyumbani.
subiri basi kwanza.
Unaenda kwenda wapi?
Nyumbani.
Huyo asiondoke.
Eh?
Asiondoke.
Sasa mimi sijakunywa chai.
Haya bwana, nipe maelezo, tulionana lini mpaka mimi nikakulalamikia juu ya huyu?
Naam.
Kama sio wewe umekuja nyumbani kwangu ukanieleza yafuatayo.
Na
Mkwe wako bwana anakuvunjia heshima, hamuheshimu mumeo, anadhalilisha ukoo, amekuwa muhuni, makondakta wa daladala wote ndio wachumba zake. Hujaniambia wewe?
huyu
Sasa mkwe wangu mimi nani? Mimi na mkwe mwingine zaidi ya huyu?
Jomba, ndio alivyokuambia.
Alafu mimi niko kule na kusikia unanitoa akili kwamba mimi sina akili.
mimi
Kwa hiyo hata ile nauli nilokupa ukaniambia umekwama siku ile ili kuja kuleta umbea kumbe.
Mjomba, ndivyo alivyokuambia.
Maneno haya mpaka nakuwakia na kwambia kuna mtu mzima na akili zake kaja ni huyu.
Sasa mjomba, mimi huyu ndio aliyeniambia maneno yote mpaka mimi nagombana na mume wangu.
Yeye kakwambia nini?
Kaniambia kwamba mume wangu kamaliza watoto wa shule, hiyo shule hapo chini yoyote kawamaliza watoto wa shule.
Safina, Safina mdogo wangu.
Hujasema mimi mdogo wako.
We mdogo wako huu, umri wako unaweza kwa mdogo wako. Kumbe yule mtu mzima ndo huyu.
Tena sio hayo. Ameniambia kabisa mjomba wako.
Safina.
Hujasema wewe, hujasema. Kamaliza wanafunzi na walimu, sio wewe.
Huyu.
Wewe hujasema kwamba jirani yangu huyu hapa nani mama nani huyu ndio anatembea na huyu.
Kwa hiyo kama mimi nimemaliza wanafunzi na mwalimu, kwa hiyo mimi na chuo kikuu, si ndio?
Hujasema.
Nakuuliza wewe mtu mzima, mimi na chuo kikuu?
Na kwani mimi najua jamani?
Na diploma?
Nimesikia wapi mimi? Kanambia nani? Eti kanambia nani?
Haya niambie mimi umenikuta natembea na nani?
Wewe.
Au makonda wa daladala natembeaga na wapi?
Haka.
Na kuuliza wewe mtu mzima ovyo,
Wewe.
Hebu rudi.
umenikuta wapi na makonda wa daladala?
Labda pengine ukipanda tu ukaenda Kariakoo.
Kwa hiyo ushawahi kunikuta mimi natembea na daladala?
Haka.
Lakini kwa nini unautumia uzee vibaya wewe?
Najua. Mie.
Eh.
Jamani, mambo
Watu wanaamini kabisa ukikaa na mzee unapata busara. Wewe kwani unakosa busara?
mimi busara ninazo isipokuwa ngoja kwanza.
Huna.
Unajua kwa sababu gani nikwambie? Mtu mzima ukimwona kaka kimya, mimi sina nia yoyote.
Wewe nia yako nini?
Niwe na nia gani mimi kama
Kwa hiyo unataka tugombane na mume wangu ili iweje?
Achike huyu.
Yani sijakuelewa.
Alafu huyu akiachika wewe unatakaje?
Na umesema hivi mume wangu anatembea na mtu ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Uongo kweli?
kwa udaktari gani niliokuwa nao? Mimi nimempima wapi mtu nikamjua huyu ana virusi huyu hana? Jamani, mkimwona mtu mzima kanyamaza, basi jua pengine kwamba bwana, kumbuka kwa mtu sio hivyo. We mtu makamu hayo ukae uniumbue mimi bila kupita kiasi, unisakame, unasema kwa sauti ya juu, Ukimwona mtu mzima kanyamaza kimya, ujue katahayari huyo ujue. Mimi hapa nilipo nafsi pia inanisuta, nasikia vibaya kuzungumzwa, ndani nimezungukwa na watoto wadogo, mnakaa mnanisuta. Maana huku kunisuta ujue.
Kwani uongo?
Unajua sisi tulikotokea wapi? Sisi ndio tunapigania uhuru katika nchi hii.
Ah, hata unahusiana na nini na mambo hayo?
Sasa basi hata heshima yetu hatupewi.
Unahusiana vipi huo?
Njoo subiri kwanza.
Sasa kama huyu kaniamkia alafu anakuja kuniambia maneno ya uongo
Subiri kwanza. Subiri basi kwanza mzee, kitu moja. Ndugu yangu, ungeacha mkeo kwa maneno ya majungu, fitina, chuki. Kwa ajili yanayo kusikia huku, kusikia huku, kusikia huku mabati haya, Mua mnafanya mpango mtengeneze. Sasa wewe kwa umri wako mzee ndio kupatanisha watu.
sana.
Lakini sasa wewe mzee unautumia uzee wako vibaya. Sasa hivi kuna ma TV, ma radio, unaweza ukapotezea muda pale, na ukitaka kwenda kumuomba mtu kitu, kama kwa mzee hapa mimi nimejua kilichokupeleka wewe ni njaa. Umeenda kuotia maneno ukapewa na hela. Si umempa hela?
Na kaanza kula. Alivyoshiba sasa ndio maneno yakamtoka.
Ndio maana ukaanza kumchomoka. Mzee wangu, ukitaka kwenda kuomba kwa mtoto, tumia busara tu. Kijana, mimi nisaidie hivi na hivi, nimeyumba. Umri wako ndio kufanya mambo yaende hivi. Usitake watoto wagombane. Hasa kama huyu anamwacha mkewe na wameshazaa mtoto mmoja, mtoto atakuwa mtoto gani? Mtoto yatima, kwa sababu huyu naye ataamua kuoa na huyu naye acha kufa.
Hawajakufa hawa ujue.
Si utakuwa amesambaratika. Huyu baba atakuwa na mke wake mwingine na huyu na mume wake mwingine. Mtoto anakuwa chokohaa.
Ni kweli.
Anakuwa chokohaa, tunapata watoto mitaani wengi, watoto elimu hawapati, ni shida, unazidisha umaskini. We mtu mzima umeongea mambo ya kipumbavu. Samani mzee, ashakumu si matusi.
Basi usiseme sana sasa, usiongee sana.
Yaani wewe ni mpumbavu katika wapumbavu, wewe umeshikilia bendera mkubwa, lakini ndio maana nimekwambia ashakumu si matusi. Wewe umeshikilia bendera ya wapumbavu na wagombanishi.
Mie
Wewe hasa kama huyu na huyu akiachana wewe unapata nini?
Alafu kingine kwamba kwa utu uzima aliyokuwa nao yeye akiwa anaharibu kwenye familia za watu.
Ina maana unatoa nafasi kwa watu wazima wengine waonekane hawana maana. Kumbe ni wewe peke yako ndio una maana.
Mtu mzima wewe peke yako ndio una maana.
Jamani sikilizeni. Nyinyi wote mlikuwa hapa watoto wangu. Mkimwona mtu mzima amekaa kimya,
Ongea, changamuka kama ulivyokuwa unachangamuka wakati unaleta umbea.
mimi naona haya kuomba samani, kuanguka chini jamani, kuomba radhi nyinyi wote watoto wadogo, na sio vizuri kwa mtu mzima kuomba radhi.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, Superbrand Afrika Mashariki.